Kajiuliza kwani mzee mume wangu mzee kama alikuja huku?
Mzee kama alikuja kufuatilia mali za marehemu mwanae Kigobora, hasa kuhusu lile shamba waliokuwa wanagombea na mzee Kasisi.
Sasa imekuwaje?
Mimi nimemweleza kila kitu, kila kitu nimemwambia kuhusu walivyokuwa wanagombana kuhusu lile shamba, mipaka. Lakini mimi ninavyoona hili swala mke wangu litaanza upya. Lakini mimi ninavyoona hili swala mke wangu litaanza upya.
Yaani bora ikawa hivyo, kwa sababu haki ya mtu inaweza ikapotea hivi, haki ya yule mtoto itapotea mume wangu. Sasa na wewe ndio mwenyekiti, simamia hili mume wangu.
Na yule mzee kaja kikamilifu.
Shikamoni wazee wangu.
Marahaba,
Marahaba mwanangu.
Naona mnapiga stori.
Ukitoka basi utatoka na simu yangu.
Haya.
Kweli kabisa mume wangu, haki yake itapotea huyu mtoto usiposimamia vizuri. Na wewe ndio mwenyekiti, angalia.
mimi nitalisimamia vizuri kwa umakini zaidi.
Kitufe. Kitufe.
Mzee, si unajua huu wakati wa uchaguzi, kwa hiyo kuna vitu vingi vinajitokeza hapo. Kuna watu wanaahidi ahadi ambazo eti mtu akishinda anaambia atagea posho wote waliompigia kura. Sasa anawajua vipi?
Tatizo nyinyi vijana mmekuwa wazito kujiandikisha kwenye daftari la kupiga kura, na mimi mwaka huu lazima nigombee. Nagombea cheo cha wenyekiti. Ukija safari ya pili utakuta mimi mwenyekiti.
Unagombea wenyekiti wa nini? Wa kitongoji au wa kijiji?
Jamani, wananikubali wananchi hapa, ajabu hakuna. Si yule mwenyekiti yule atakuja kusema oh, nimemharibia. Hakuna.
Mzee anakukupa.
Watu wanataka maendeleo, wananchi wananipenda, nigombee.
Hapo sawa. Unajua hata mimi katika pita pita zangu na kufanya uchunguzi nikagundua wananchi wanakupenda kweli. Yaani wanakijiji wanakupenda, wanakupenda mpaka wanakuogopa.
Nakubalika ajabu hakuna, si utaona. Watanipa kula wanakijiji.
Oh, vipi?
Kaka tuondoke. Jo, tuondoke Jo.
Nini?
Tuondoke, nisikilize, tuondoke Jo.
Oh,
Tuondoke.
umefanya nini? Niambie basi. Eh?
Jo, nisikilize mimi. Naomba tuondoke katika kijiji hichi. Jo, familia yako mpaka hujui inaishije? Hujui familia yako mpaka wanaishije? Mzee, tuondoke. Nisikilize mimi kaka.
Mimi nakusikiliza. Sasa usoni umefanya nini hapo usoni? Eh?
Achana nao mwanangu. Mpaka leo hujui familia yako inaishije blaza? Tuko hapa, umeelewa? Naomba tuchukue mzigo wetu tuondoke. Mwanao anaumwa. Mpaka leo juu yupo katika hali gani?
Kwa mzee, umemsikia huyu damu yangu, huyu mwanangu, au sio? Mada anayoongea huyu ni kitu cha msingi sana. Na muda wote tunapiga kelele mzee, tugee mzigo tuondoke. Kuna shida gani? Mfuate anachokisema mzee, tugee mzigo tuondoke. Kuna shida gani?
Sasa mmefikia hatua ya kunipandishia, mnanipandishia mimi.
Tunaona sasa? Sio kupandisha mzee, tunataka mzigo tuondoke. Huyu dogo umemwona hapa? Yaani hapo tupu amemwagiwa unga. Je, ingekuwa unga, ingekuwa dawa kulevya hapa.
Sishakufa sasa hivi.
Keshakufa huyu.
Sawa, kesho Tunakwenda kuchukua, tunakwenda kumalizia kazi ambayo inaijua. Si mnataka kuondoka? Kila kitu kitakuisha sasa.
Sawa.
Alafu tutaona.
Hapo ndio sawa. Nenda kachukue maji mwanangu. Njoo, njoo nalo.
Sasa tushachoka kukaa muda wote hapa mzigo uko tu.
Hawa tatizo ujeuri ndio unaowasumbua.
Pole mwanangu.
Peleka mchele ukachemshe. Taonana nao. Ai ai ai. Ai ai ai. Jamani, hatuwezi kufeli tena. Sikatumia mbinu yake anayejua yeye. Sasa tunakwenda kivingine. Sawa?
Sawa mkuu.
Hapa lazima tumalize kazi. Tunamaliza kazi. Haya, Kundendela, natoa dawa ya mafuta. Utapakaa kwenye mkono. Unakwenda kumpa mkono. Hakikisha unamshika mkono wa kulia. Nimesema mkono gani?
Wa kulia mkuu.
Mkono gani?
Wa kulia mkuu.
Lete mkono. Chukua dawa hii. Sema piga ulanga.
Piga ulanga.
Paka usoni. Piga ulanga.
Piga ulanga.
Paka usoni. Kundendela. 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 Rani. Paka mikono yote miwili. Amekwisha hapo. Usisalimiane na mtu yoyote. Wa kwanza kumkuta yeye, fanya una heshima sana. Sawa? Haya, hapa itakuwa imetosha. Sawa jamani?
Sawa.
Tunaondoka, sawa?
Sawa.
Imeisha hiyo. Mbona kama mna wasiwasi? Acha wasiwasi. Toa kofia. Toa kofia hiyo. Weka hapo. Lete mawani hayo. Hapa huko kwenye ibaa yangu. Lete huko ya mawani. Aya. Ukitaka kitu kizuri lazima uzurike. Lala, angalia kule. Lala, geukia kule. Geukia huko. Rudi hapa. Rudi huku.
Mzee vipi?
Rudi hapa.
Mbona msielewi jamani?
Mnaogopa hata manyunyu.
Mimi nimejua tunakuja huku kuchukua msukule, tunatoa hela na tunaondoka zetu. Sasa tena kuna mambo ya kuletana tena mtoni na kutishana mambo ya magari tena wapi na wapi mzee wangu.
Sio kila mbegu ikaota. Kuna mbegu zinahitaji umwagiliaji. Ndo huu mnamwagilia mbegu zenu sasa ziote. Sawa?
Mimi nikwambia ndugu yangu bana, mimi sipendi mambo ya shortcut haya. Unaona sasa kuleta mimi huku tena nimejenga.
Sasa unalaumu nini? Kwani nikwambia mimi uje huku mimi nilijua tukija huku tunachukua mzigo na kuondoka. Alafu walaumu nini mimi?
Wewe. Sio kila kitu kizuri kinakuja kwa urahisi. Kinakuja kwa misukosuko kama hii. Na hapa bado, ili mtimize masharti yote, ndo mbebe mzigo wenu. Pablo hajawaambieni tu masharti haya yote aliyapitia mwenzenu. Huu ndo ujasiri sasa mnaupata hapa.
Kumbe na Pablo ananificha.
Acha kulia, mtoto wa kiume. Na hapa
Bado.
bado mazoezi yanaendelea. Sawa. Haya, inukeni twendeni. Haya, inuka.
Mzee, mimi kajua shortcut tunafanya fast fast tunafanya.
Hakuna, twendeni. Haya, vaa viatu vyako. Wacha kulia hapa sasa. Hii na mimi navaa mimi. Haya, twendeni. Twende.
Shikamoo mzee mwenzangu.
Marhaba. Heshima unayo, lakini adabu huna. Tusiminyane. Nikuulize, wewe mtoto wa kike, kwa nini unanitafuta? Kitu gani unachonitafuta mimi? Kwa nini yule anayekutuma asije mwenyewe hapa kwangu? Sasa sitaki balaa na wewe. Nakupa onyo kwa mara ya mwisho. Hapa kwangu sitaki nikuone tena. Umenisikia? Ondoka! Ondoka! Toka, ondoka! Pumbavu! Ha? Nakuja kuchezea chezea watu tu hapa. Utakuja kufa. Pumbavu wewe.
Hodi. Hodi hapa.
Karibu.
Oh, asante sana.
Shikamoo.
Marahaba mama.
Karibu.
Asante sana.
Karibu kiti.
Oh, asikai. Nimemkuta mzee Kasisi.
Mzee Kasisi ametoka.
Oh, ametoka. Aha, basi akija mwambie mwenyekiti alikuja hapa.
Sawa, hamna shida.
Asante sana. Asante.
Ah, mwenyekiti.
Naam.
Habari za nyumbani?
Salama salama.
Ah, ye. Mwende mkaoge huko.
Ndio mzee Kasisi.
Karibu bwana.
Asante sana.
Leta kiti.
Hapana, sikai mzee Kasisi.
Kae.
Nikuja nina ujumbe wako.
Ujumbe gani?
Mwenye shamba amekuja. Anasema anahitaji eneo lake.